Hello, hi.
Hi, how are you?
I'm fine, thank you. Ha, sasa mi sijaporwa by
Wewe na wewe umeuza nini ama umenunua nini leo?
mi sijaporwa, niko out of topic kabisa. Aha.
Oh, uko out of topic umetuma tu request.
So, lakini kama uko ready kusikiza I can talk. So, lately kuna hizi videos zimekuwa zikitrend Telegram kuhusu Madale.
Go ahead. Yes.
Okay, I'm the lady in those videos.
Just wait. Okay, guys.
Yeah, ndo nimepita nikaangalia iko on your page, so yeah. Alafu
Okay, there is a video that
that thing imekuwa I've been indoors. Sahi na plan kuhama where I stay, like this thing is so bad. Job imeharibika and there's someone out there pia ako depressed kama mimi na that Festina lady and the chemical, so I felt like yeah, let me appease them at least.
Yes, we need to talk about this. We Madale, and I will ask who leaked the video. Ngojea tu, relax. Festina, please send your request. Tunakungoja hapa na mastima zako zimepotea. Festina, Festina. Sasa wanaume mnatuma request. Nyinyi Madale? I have told you I'm only hosting these two people first. Okay. Guys, there is a video that leaked. Not a very good video of this girl here. And there is another girl who is also depressed kidogo pia afukuzwe kazi until I intervened. Nikafanya video to differentiate the two. Okay? So to differentiate the two, actually ilisaidia Festina.
I'm 22, I'm a mother of a 4-year-old girl. Yeah.
Madale ndio baba? Yeah?
No. No, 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 no.
Okay, so you can just continue. Uh-huh.
So I'll start to kusema vile tulijuana na Madale. So tulijuana na Madale 2023. Hiyo time nilikuwa nafanya job kwa sama ya vet iko Ngong.
Okay.
Nilikuwa nafanya kama waitress kwa restaurant. So Madale akakuwa a friend to a DJ mwenye alikuwa na host hiyo day. So DJ, of course, sisi kama mawaiter tukiwa job tunajua the people that we are working with.
Okay.
Madale alikuwa live kwa TikTok. Hivyo mnapita, you say hi hi, hivyo tukajuana na Madale tu hivyo. Since then tulikuwa tu tunaongeanga once once TikTok, commenting hivyo hivyo. Ikakuja job ikaharibika where I was, eh? So ile mnasalimiana na mtu siku moja, unamwambia uko aje, nitakutembelea huko job kwenye ulikuwa, nikamwambia mi hata sijakuwa job.
Okay.
Now that's after some time, eh? Nimetoka job hapo nimeenda somewhere else na imenikalia ngumu juu fare ilikuwa mob, so nikaacha. And then Madale said hi, nikamwambia niko poa. Kaniambia nitakutembelea, nikamwambia hata ukienda huko utanipata, I'm not working, I'm home. Madale akaniambia I have business ideas zenye utakuwa unafanya na zinaweza kuboost ukiendelea kutafuta job, of which singekataa, you know, your home bills are piling up. I decided kwenda. Madale anakaa Rongai.
Yes.
Madale akaniambia first you can decide to, I'll brand you, you'll become a model through online, utakuwa tu unapata hookups and everything. Kamwambia me I'm a mother and I have a daughter na ashaanza kugrow, siwezi taka agrow apate ninatajwa kwa internet kama Alicia, but sina ubaya na Alicia mimi by the way. Like I wouldn't want such things zifikie mtoto wangu juu ni msichana na anagrow. Kaniambia no, you won't be known, itakuwa tu unaficha face.
Kamwambia that thing is addictive, hata kama itaenda hivyo nipate pesa naweza shindwa, nimeshindwa kuiacha. So akatoka hapo akaniambia tutakuwa kuna hizi apps za kukam, you know, do you understand nikisema?
Mm. Yeah, I understand. Nazijua.
Yeah, akaniambia me I have nothing to lose, I'm ready, I'm fucked up. Na hiyo siku hata sasa hiyo siku sasa hii kitu imefanyika like 3 months ago.
Okay.
Akaniambia hii kitu
Mm-hmm.
fuck.
No, just go ahead. Go ahead. Just relax. Calm down.
Yeah, so akaniambia you will make it na utakuwa umeanza kuacha. Nikamwambia mimi sitaweza. Akaniambia kuna hii app inaitwa sijui strip chat sijui nini, tutakuwa tunaenda live na wewe tukihave sex you'll be earning.
What?
Yes. Alafu kuna hizi,
Hiyo kifagio, ngoja, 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 ngoja. Na venye kwa hivyo hizi advice anapatianga watu advice ya nini? Jesus Christ.
yeah, I even wonder how I met that guy.
Oh. Mm-hmm.
So akaniambia kuna hizi app zinaitwa strip chat, me I have nothing to lose. Kuna hizi app zinaitwa strip chat, tutakuwa tunaenda live na wewe, we have sex, tunakuhide. Na kama utaweza, kama uko comfortable, tunaweza kuwa sawa na wewe.
Mm-hmm.
Nikamwambia so far that's something.
Guys, tap the screen. This is now us calling out this to celebrities to Jinga. Tap this screen.
Yeah, so nikamwambia that's something that I have to go and think about.
Mm-hmm.
You know, si eti ni kitu nitaamka tu hivi niseme nitafanya. That's something that I'll have to go think about.
Yes.
Kaniambia meanwhile kuna hizi sijui ma VPN, sijui it's something that unakaa kama una advertise something, unaiweka maybe kwa Instagram ama Facebook kwa account yako, mtu akitap tu hiyo link pesa yake inatoka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Nikamwambia that's illegal, honestly. Kamwambia that's illegal. Alafu how do you think girls are dying? Hizo ndo vitu zinafanya unapata mtu unasikia oh, Josephine aliuliwa, amepatikana kwa mtaro sijui nini kwa dumping site. Nikamwambia that's not easy. Na akaniambia kuna there's a way you can sijui ukipiga
So in short, alikuwa anataka ukuwe mwizi.
a lot of things. Akaniambia alafu since wewe unafanya job kwa hii industry yenu,
I want you to see all those a lot of things.
a lot of things alikuwa anataka tu tutafute tu do, but I didn't come in terms with them.
Hello?
So akasema
Come live, come live, please. No, just come. I am trying to save you.